Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, kumekuwa na tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea kuzagaazagaa ama kusambaa, na kama tunavyojua huu ni wakati wa tetesi za usajili, na hapa nchini Tanzania basi kila klabu inataka kuonesha makucha yake kwenye dirisha hili la usajili, na kila mtu akijaribu kuboresha kikosi chake ili kuhakikisha basi msimu unaokuja anakuwa bora kuliko msimu ambao umetamatika. Kila klabu inataka kuboresha kwenye yale maeneo ambayo inaona kulikuwa kuna udhaifu kidogo, ama hata kama kulikuwa hakuna udhaifu basi ni kutaka kuongeza nguvu zaidi ili kuhakikisha basi pale walipoishia msimu uliotamatika wanaendelea pale na kwenda mbele zaidi. Na kwenye kufanya sajili hizo basi kumekuwa na tetesi ambazo zimekuwa zikihusisha klabu ya Young Africans na mchezaji wa klabu ya El Ghazi ambaye anafahamika kwa jina la Jonathan Sowah. Jonathan Sowah, ikumbukwe kwamba aliwahi kuja hapa nchini Tanzania kucheza na klabu ya Young Africans kwenye michuano ya Champions League, ambapo alikuwa akiitumikia klabu ya nchini Ghana ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Medeama. Na PMTV tumeona tukusogezee takwimu za mshambuliaji huyu ambaye inasemekana anatakwa na klabu ya Young Africans ili kuweza kuziba pengo la Joseph Gede, na inasemekana kwamba klabu ya Young Africans ipo tayari kumsajili kwa mkopo wa mwaka mmoja. Na Jonathan Sowah ana miaka 24 ambapo ameitumikia klabu yake ya El Nasri Benghazi katika michezo 9, na katika hiyo michezo 9 amefanikiwa kufunga mabao 5, lakini pia akitoa asisti 2. Na nikukumbushe tu kwenye hiyo michezo ni michezo 7 tu ambayo alifanikiwa kuanza kama mchezaji nambari 1, na kwa ujumla Jonathan Sowah amehusika kwenye mabao 7 ndani ya mechi 9 ambazo ameichezea klabu ya Al Nassr Benghazi. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Jonathan Sowah ni moja kati ya wachezaji wachache ambao walikuwa wanafanikiwa kuitwa kwenye timu ya taifa ya Ghana, akiwa ni mchezaji ambaye alikuwa anaitumikia ligi ya ndani kipindi hicho akiwa anacheza klabu yake ya Medeama. Na mwalimu wa timu ya taifa ya Ghana alisikika akisema ni moja kati ya wachezaji muhimu zaidi ambao wanawategemea ndani ya timu ya taifa ya Ghana. Na kama tunavyojua, Ghana ni moja kati ya mataifa makubwa sana kwenye mpira wa barani Afrika, na kama mwalimu wa timu ya taifa ameona umuhimu huo, basi inawezekana na Young Africans wameona umuhimu wa kumsajili mchezaji huyo ambaye kwa sasa ametoka nje ya Ghana na anacheza ndani ya klabu Al Nassr Benghazi, na takwimu zake ndo kama hivyo ambavyo PMTV tumeona tukupitisha ama kukusogezea ili kuweza kujua wewe kama ni mwananchi au kama ni mwanasimba ujue Yanga anasajili mchezaji wa aina gani. Sasa sikia nikupe mchongo wa wewe kuwa tajiri ama kuwa bosi mpya hapa mjini, na mchongo ni pmbet.co.tz, website ambayo unaweza ukajisajili hapo ili kuweza kupata huduma za kifalme. Na tukiongelea huduma za kifalme, basi kwa wale ambao wanapenda kubashiri ama kutandika mikeka, Euro inaendelea, Copa America inaendelea. Kama utaweka mkeka wako kupitia promotion ya Super Royal Sports na mkeka wako ukafanikiwa kutiki, basi utashinda kibunda chako. Lakini sisi hatutaishia hapo, tutachukua jina lako ama ID namba yako na kuipeleka kwenye draw ambapo utashindania Toyota IST. Yani unashinda pesa lakini pia unaingia kwenye draw ya kushinda Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Website ni pmbet.co.tz, kajisajili hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Raymond Elias.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.